ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hii ni majlisi ya kwanza katika kitabu Usulu Sunna au I'tiqadu Salaf kama hakahu Ar-Raziyan. Kitabu hiki ni katika vitabu vya aqida. Kitabu hiki ni katika vitabu vya aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Inaitwa Aqidatu Raziyaini, aqida ya Al-Imam Abu Hatim Ar-Razi na Abu Zur'ata Ar-Razi. Watu hawa wawili ni katika wanachuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Waliulizwa na Abu Muhammad Abdurrahman bin Abi Hatim kuhusiana na yale ambao wanaitakidi, kisha wakaeleza, na yeye akawa anadawin, anaandika mambo hayo ambayo ni aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Lakini kabla hatujaanza na tarjama ya maimamu hawa, tunaeleza kuhusiana na aqida na umuhimu wa watu kusoma aqida, hususan aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tufahamu ya kwamba aqida inapokuwa salama kwa mtu, ndipo matendo yake mengine pia yanakuwa salama na kukubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aqida pia inapokuwa ni mbovu, inakuwa na matendo mengine pia hayawezi kukubaliwa, na mtu anakuwa ni mubtadi kwa kadri ya ule mukhalafa aliokuwa nao. Lakini pia aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ina mumayizat, ina tamayuz, ina vipambanuzi ambavyo inapambanuliwa kutokana na aqida zingine. Aqida zingine zina khalif aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa kutaja hizi baadhi ya mumayizat unapata kuelewa kwamba aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa iko tofauti na aqida zingine. Kwanza kabisa ni masdaru talaqi fi al-aqida inda ahli sunnati wal jamaa alkitabu was sunna, chimbuko la kupata akida yetu sisi, chimbuko la kuipata akida sahihi ndani ya itikadi iliyopo kwenye Ahlus Sunnati wal Jamaa inatokea katika Qur'ani na Sunna, kwa sababu akida yetu haijengwi kwa jambo lolote isipokuwa kwa qala Allah wa qala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Tofauti na akida zingine kama vile akida za ahlul kalam, pengine zikategemea akili tu, kwamba kile ambacho akili inakubali ndicho na kile ambacho akili haikubali wanakikataa, hata kama dalili ipo katika Qur'ani na Sunna. Kwa sisi ahlus sunnati wal jamaa akida yetu tunachukua kwenye nini? Kwenye Qur'an na Sunna. Jambo la pili, aqida ya ahlus sunnati wal jamaa inafungamana na masail ghaibiyya. Masail ghaibiyya, masala ya kuamini ghaib, kama vile al-iman biadhabi al-qabr, al-iman bima yakunu yawm al-qiyamah kas-sirat wal-mizan wal-hawd wa dukhul al-jannati wan-nar wa qablahu as-sirat wal-qantara. Yote haya ni mambo ya ghaib. Kwa sisi ahlus sunnati wal jamaa akida yetu imebezi katika jambo hilo pia, kwa sababu ni katika moja ya sifa za waumini, alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini ghaib. Kuna baadhi ya makundi yenyewe huwa hayaamini vitu vya ghaib, wenyewe wanaamini dhawahir, vyenye kuonekana tu au vyenye kusikika tu. Sisi hatuko hivyo, tunaamini ghaib kwa sababu ni katika sifa za ahlus sunnati wal jamaa. Lakini kadhalika jambo la tatu ni ashumuliya.
Aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa inakusanya mambo yote ambayo yapo ndani ya aqida yaliyozungumzwa na Qur'ani na Sunna. Aqida yetu sisi inayagusa mambo yote hayo, iwe ni katika mambo yaliyokuwa kabla au ni katika mambo yaliyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika mambo yajayo. Kwa hiyo ni shamila. Aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa imekusanya, si wale ambao wanaweza kuwa wakabezi pengine na jambo maalum alafu wakayaacha mengine. Kwa hiyo akida yetu sisi ni shamila, imekusanya Uislamu wote, hususan yale mambo ya msingi kama ilivyoelezwa katika Arkanul Iman as-Sita. Imekusanya mambo yote yale. Lakini kadhalika aqida ya Ahlus-Sunnati wal Jamaa ni aqida ambayo ni aqlaniya. Aqlaniya kwa maana inakubalika na akili, au wanasema wengine ni fitriya, ni ya kimaumbile, inakubalika na akili iliyokuwa salama. Aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa haiendi kinyume na akili iliyo salama, bali ukiona akili yako inaenda tofauti na kulikubali jambo ambalo lipo ndani ya akida, basi ituhumu akili yako na wala usiituhumu akida. Tatizo litakuwa ni khalal fi aklik, ni khalal, ni kosa, dosari ipo katika akili yako na sio dosari kwenye akida, kwa sababu akida inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yale yote ambayo yataelezwa ndani ya akida yetu sisi, hakuna jambo ambalo akili salama inaweza kalikataa. Mfano tu tunaposema Allah fawqa as-samaa au fawqa al-arsh, ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Yule mtu ambaye hakusoma ukamkuta tu mtaani, lakini ana akili salama ambayo haikuwahi kuingiliwa na uchafu wowote, anaitakidi tu kwamba Allah yuko juu, hata kama hana dalili yoyote. Hata mtoto mdogo, watoto wadogo tu unaweza kujaribu kuwauliza tu, Allah yuko wapi? Kwani Mungu yuko wapi? Kila mmoja tu akili yake inamtuma kwamba yuko juu. Kwa hiyo ni tofauti na Ashaira, tofauti na makundi mengine ambayo yenyewe naona kwamba Allah yuko kila sehemu, au hayuko juu wala chini wala pembeni wala mbele wala nyuma. Allah haambiwi yuko wapi. Wengine wanaona hivyo. Kwa hiyo ni akida ambayo inaendana na akili iliyokuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu al-aqlu sahih la yuaridhu an-naqla as-sarih. Al-aqlu sarih la yuaridhu an-naqla as-sahih. Akili iliyokuwa salama haiwezi kukinzana na dalili iliyokuwa sahihi. Akili ambayo ni salama, na wanachuoni wameandika vitabu Daru Taarud al-Aqli wan-Naql, kukataa kupingana akili na dalili. Akili na dalili haziwezi kupingana, kwa sababu zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiona kimojawapo kinakataa, ima itakuwa ni khalal katika akili na dalili kwa sahihi, au itakuwa ni khalal katika dalili, pengine dalili unayoegemea ni dalili ambayo ni mbovu, ni dhaifu. Kwa hiyo inabidi uangalie kwanza, je, kwanza hii dalili ni sawa? Dalili kishakuwa ni sahihi na bado akili yako ikubali, basi ituhumu akili yako. Haya ni mambo machache ya mwanzo katika kufahamu khasais ya aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa na chimbuko lake linatoka wapi. Baada ya hapo, wanachuoni wameandika vitabu vingi kuhusiana na aqida, akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu Al-Aqidatul Wasitiyya na vingineo kama At-Tadmuriyya, na wanachuoni wengine wameandika Al-Aqidatu At-Tahawiyya, na Al-Imam Ibn Qudama akaandika kitabu Lum'atul I'tiqad, na wengineo katika wanachuoni wameandika vitabu mbalimbali, akiwemo Ibn Abi Daud As-Sijistani katika kitabu chake Haiya, na wanachuoni wengine mbalimbali, na vitabu ni vingi vya aqida. Na kitabu hiki kama tulivyosema kimeandikwa na Abu Muhammad Abu Hatim Muhammad, Abu Muhammad Abdurrahman ibn Abi Hatim Ibn Abi Hatim amekiandika kutoka kwa baba yake na shekhe wake mwingine, watu wawili.
Naam, al-Imam huyu al-Imam Abu Hatim ar-Razi, tukianza na huyu tarjama yake, yeye jina lake kamili Abu Hatim Muhammad ibn Idris ibn al-Mundhir ibn Daud Ar-Razi. Ameitwa Ar-Razi ni nisba ya sehemu hiyo. Alikuwa ni katika wanachuoni waliohifadhi na wenye uthibiti madhubuti kabisa, na ni mashuhuri kwa elimu, na ameandika vitabu vingi. Kadhalika ameandika katika vitabu ambavyo ameviandika imetajwa katika tarajim zake, na vitabu ni vingi ambavyo wameviandika wanachuoni hawa, kama vile kitabu la Itikadi, kitabu Zuhdi, Tabakatu Tabi'in, Tafsirul Qur'an na vinginevyo. Lakini katika wanachuoni huwa wanasifiana wao kwa wao wakati mwingine kwa ajili ya kujua huyu mwanachuoni ana hali gani. Anasema Ar-Rabi' ibn Suleiman ambaye ni sahibu al-Imam Shafi'i, anasema lam nalqa mithla Abi Zur'ata wa Abi Hatim mimman warada alaina min al-ulama, hatujai kupata mfano wa Abu Zur'a na Abu Hatim katika wanachuoni waliotufikia sisi. Kadhalika anasema Abu Bakar al-Khatib, kana ahad al-a'immati al-huffadh al-athbat mashhuran bil-ilmi madhkuran bil-fadl. Hizi ni katika sifa za mwanachuoni huyu. Na mwanachuoni huyu amefariki katika mji wa Baghdad katika mwaka wa 277 akiwa na miaka 82. Mwanachuoni wa pili ni al-Imam Abu Zur'a, Abu Zur'ata Ar-Razi. Abu Zur'a kunya yake Abu Zur'a, na jina lake kamili anaitwa Ubaidullah ibn Abdul Karim ibn Yazid Ar-Razi. Naam. Kwa hiyo wote wanatokea katika mji mmoja, na yeye amezaliwa katika mwaka takriban mwaka wa 200. Amekuwa na akatafuta elimu katika miji mbalimbali, akasafiri huku na kule, akutana na mashaikh wengi, lakini katika mashaikh wake ni Abu Nuaim, kadhalika Muslim bin Ibrahim na wengineo katika wanachuoni ambao wameorodheshwa katika vitabu vya tarajum. Lakini katika wanafunzi wake ni alimamu Muslim, katika wanafunzi wake ni alimamu Muslim na At-Tirmidhi, kadhalika An-Nasai na Ibn Majah na Ishaq na Ar-Rabi' ibn Sulaiman sahibu al-Imam Ash-Shafi'i na wengineo katika wale ambao wameorodheshwa. Lakini pia vile vile wanachuoni wamemsifu na kumuelezea nafasi yake, kama vile al-Imam An-Nasai anasema ni thiqa. Kadhalika akasema al-Imam Abu Hatim kumsifia Abu Zur'a akasema hadha imamun, huyu ni imam. Abu Bakr al-Khatib akasema kana imaman, alikuwa ni imam, wazayinan hafidhan mukthiran sadiqan. Kwa hiyo akamsifia kwa sifa mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba wanachuoni walikuwa wakimtambua na kufahamu nafasi yake katika elimu. Amefariki shekhe huyu katika mwaka wa 264. Amefariki mwaka wa 264. Naam, kwa ukirejea katika vitabu vya tarajum utapata maelezo ya kutosha katika hili. Naam, kwa sisi tutasoma itikadi yao hawa, na ndio itikadi waliokuwa nayo Ahlus Sunnati wal Jamaa, na tutatia taaliki ambayo ni fupi, ambayo haitokuwa na tatwil almumil, kueleza baadhi ya masail, na tunaweza tukawa tunaacha baadhi ya vitu kuvielezea vya undani vya wale mukhalifun kutokana na dhiqul waqt, lakini tutaeleza jumla ya aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kwa kiwango ambacho kinaweza kikafahamika kwa watu wote. Naam, kwa tunaomba alqari falyatafaddal bilqiraa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والسامعين.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال أبو محمد عبد الرحمن ابن أبي حاتم سألت أبي وأبا زرعة عن مذاهب أهل السنة في أصول الدين وما أدركا عليه العلماء في جميع الأمصار وما يعتقدان من ذلك، فقالا: أدركنا العلماء في جميع الأمصار حجازا وعراقا وشاما ويمنا، فكان من مذهبهم.
Naam, asante. Hii matni hii imeelezwa na wanachuoni wengi kwa sanadi yake, na moja katika wanachuoni walioiandika ni al-Imam Al-Lalakai katika kitabu chake Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa. Ameileta kwa sanadi yake, lakini pia wanachuoni wengine wamenukuu kuthibiti au kuthibitisha kwamba kitabu hiki ni cha huyu mwanachuoni. Na hili ni jambo muhimu kwa sababu baadhi ya wanachuoni wanaweza kusingiziwa vitabu ambavyo sio vyao. Kwa hiyo moja katika wanachuoni walioandika kitabu hiki kwa sanadi yake ni al-Imam Al-Lalakai katika kitabu Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa. Naam, kwa hiyo anasema qala Abu Muhammad Abdurrahman bin Abi Hatim, anasema Abu Muhammad ambaye ni Abdurrahman ibn Abi Hatim, nani katika ulama al-jarh wa ta'dil, baba yake ni mwanachuoni na yeye pia ni mwanachuoni. Anasema sa'altu abi, nimemuuliza baba yangu ambaye ni nani? Abu Hatim. Wa Aba Zur'a, na nimemuuliza Abu Zur'a, yani Abu Muhammad Abdurrahman bin Abi Hatim anasema nilimuuliza baba yangu ambaye ni Abu Hatim, nikamuuliza na Abu Zur'a Ar-Razi, nimeuliza watu hao wawili, an madhhabi ahli sunnati fi usuli din, kutokana na madhehebu ya ahli sunna katika misingi ya dini. Wama adraka alayhi alulamaa fi jami'i al-amsar, na yale waliowakutanayo wanachuoni katika miji yote waliotembelea katika kutafuta kwao elimu. Wama ya'takidani, na yale ambao wanaitakidi watu wawili hao ambao ni Abu Zur'a na Abu Hatim, min dhalika, katika hilo jambo la itikadi. Faqala, wakasema. Hapa katika huu utangulizi kuna faida nyingi sana. Kwa uchache tunaweza kutaja faida tatu. Kwanza kabisa, ulama wa ahlus sunnati wal jamaa akida yao ni moja, aqidatuhum wahida wa manhajuhum wahid wa in ikhtalafa albuldan wal azman. Haya ni moja katika mambo yanaonyesha usahihi wa akida ya ahlus sunnati wal jamaa, kwamba akida yao ni moja na manhaji yao ni moja, hata kama watatofautiana zama na miji, mwingine akawa mashariki, mwingine magharibi, mwingine yuko mbali huko aksal bilad, huko mbali kabisa mwa mji, lakini maadamu ni katika ulama wa ahlus sunna, utakuta akida yake haitofautiani na yule ambaye yuko katika sehemu nyingine. Na ndio maana hapa akamuuliza kwamba yale waliowakuta nayo wanachuoni katika sehemu mbalimbali, kwa maana hawa mashekhe walitembea katika kutafuta elimu, wamekwenda huku na kule na kule kama atakavyoeleza huku. Na maana wote hao walikusanya zile akida walizonazo. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba akida ya Ahlus-Sunna kwa Ahlus-Sunna ni kitu kimoja, na hivi ndivyo ilivyo mpaka leo hii. Hata ukamkuta salafi kutoka Marekani, salafi kutoka Uingereza, salafi kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Saudia, kutoka Yaman, popote pale utakuta akida yao ni moja na manhaji yao ni moja, hawatofautiani wala hawajakaa wakapanga wala hawajamezeshana kitu fulani tu eti tu, hakuna. Ni jambo ambalo ni mukarrara kwa sababu linatokana na nini? Qur'ani na Sunna. Faida ya pili, ahamiyatu rihlati fi talabi alilm, umuhimu wa kufunga safari kwa ajili ya kuitafuta elimu ni jambo muhimu sana, kama ambavyo hapa wanaeleza kwamba yale ambao wameyakuta wanachuoni katika maeneo mbalimbali, fi jami'il amsar. Hii ni maana kwamba hawa wanachuoni walifunga safari, hawakukaa tu katika miji yao wakatosheka na elimu katika miji yao, Bali walisoma katika miji yao, baadaye wakafunga safari kama tutakavyoona baadhi ya miji. Kwa hiyo hili pia ni funzo kwetu sisi, na sisi tuwe na tabia za kufunga safari kwa ajili ya elimu. Mtu unaweza ukapata likizo kama ni mwajiriwa au kama umejiajiri mwenyewe, unaweza ukapata kiji nafasi wakati mwingine ukatenga muda, sawa ni mashughuli, lakini unaweza ukatafuta muda wewe ukafunga safari ukaenda katika baadhi ya miji ukakutana na mashekhe katika sehemu hiyo na ukasoma na ukastafidi japo kwa muda mchache, na ukarudi ukaendelea na shughuli zako. Kama ambavyo mtu anaweza kufunga safari akaenda katika mji mwingine kwa ajili ya biashara. Kwa nini tusiwe na tabia kufunga safari kwa ajili ya kwenda kusoma? Ukasikia kuna daura huko Mombasa, au kuna daura Tanzania, au kuna daura sehemu fulani, na mashekhe wamekuja kutoka sehemu mbalimbali wamesimamisha daura, funga safari. Na hii ni katika daabu salaf, na wanachuoni wameandika vitabu mbalimbali kuhusiana na jambo hilo. Kadhalika katika faida nyingine, ahamiyatu irtibati tulabi ilmi bil ulamai rabbaniyin, umuhimu wa wanafunzi kujifungamanisha na wanachuoni walezi. Kama hapa Abu Muhammad Abdurrahman bin Abi Hatim anawauliza wanachuoni akiwemo Abu Zur'a na Abu Hatim. Kwa hapa kuna umuhimu wa watu kujifungamanisha na wanachuoni na kuwasikiliza na saa zao na maelekezo yao na kutatua matatizo yao. Naam, tafadhali. Adrakna alulama faqala
أدركنا العلماء في جميع الأمصار حجازا وعراقا وشاما ويمنا، فكان من مذهبهم الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، والقرآن كلام الله غير مخلوق بجميع جهاته.
Naam. Akasema adrakna alulama, majibu yakaanza kutoka sasa baada ya swali lile kuuliza. Faqala, wakasema wawili hao Abu Zur'a na Abu Hatim, wakasema adrakna alulamaa fi jami'i al-amsar, tumewadiriki wanachuoni katika miji yote, Hijazan yani Makka, kadhalika na Madina, wa Iraqan na Iraq, wa Shaman na Sham, wa Yamanan na Yaman. Hii ni dalili kwamba walikuwa wakifunga safari kwa ajili ya kutafuta elimu. Kuzunguka kote huko si kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya kuitafuta elimu. Wamezunguka katika miji yote hiyo na kuwadiriki wanachuoni waliokuwa wakubwa katika zama zao. Fakana min madhhabihim, ilikuwa katika madhehebu yao kwa hawa wanachuoni waliowakuta tangu miaka hiyo, al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqus, iman ni kauli na matendo, inazidi na kupungua. Ameanza kuzungumzia iman kwa sababu ni jambo ambalo kathura fihi almukhalifun, wamekithiri wenye kukhalifu swala la iman. Sisi ahlusunnati wal jamaa tunaamini ya kwamba al-iman, iman qaulun ay qaulun bil lisan, qaulun ay qaulun bil lisan, ni kauli katika ulimi, kwa maana mtu atamke mfano la ilaha illa Allah na Muhammadur Rasulullah, ni qaulun bil lisan, kauli katika ulimi. Kadhalika akasema wa amalun, na matendo. Aliposema qaulun, al-imanu qaulun, imani ni kauli, inaingia qaulun bil lisan wa qaulun bil qalbi, kauli moyoni na kauli katika ulimi. Kwa maana imani lazima ianzie moyoni, uamini katika moyo wako, alafu na uamini pia kwa kusema, alafu wa amalun, na matendo yawe ni matendo ambayo unayefanya kwa viungo vyako. Kwa maana sasa itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa imekusanya mambo matatu kwa haraka haraka: itiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih. I'tiqadun bil qalbi, andika hayo. Al-imanu inda ahli sunnati wal jamaa i'tiqadun bil qalbi, ni itikadi moyoni, wa qawlun bil lisan, na kauli kwa ulimi, wa amalun bil jawarih, na matendo yanayofanywa na viungo. Haitimii imani ya mtu mpaka mambo haya matatu yatimie. Haitofaa mtu akawa anasema na hana imani moyoni, au ana imani moyoni na hataki kusema, au ana imani moyoni na anasema halafu hatendi. Lazima mambo haya matatu yapatikane, ndipo mtu huyo awe na imani. Na haya na dalili zake, dalili mbalimbali. Na jambo lingine ambalo linaongezwa hapo, akasema yazidu wa yankus, inazidi na kupungua. Ai yazidu bitaa wa yankusu bil ma'siyah. Yazidu bimadha? Bitaa, imani inazidi kwa kumtii Allah na inapungua kwa kumwasi Allah. Dalili katika hilo, dalili moja ambayo imekusanya hii itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Imatatu al-adha 'ani at-tariq. Aliposema al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, dalili kwamba imani inatofautiana. Kutofautiana kwake kuna kuzidi na kupungua. Aliposema alaha, pia ni dalili kwamba imani inaweza kupanda, yazid. Na aliposema adnaha, pia ni dalili kwamba imani yankus. Kuna imani ya juu na imani ya chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaha qawlu, ya juu zaidi ni kauli ya kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tunaposema imani ni kauli, dalili yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-imanu, anasema adna alaha qawlu la ilaha illa Allah, alafu wa adnaha imatatul adha ani tariq. Imatatul adha fi'l wala laysa bifi'l, kuondosha udhia njiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezingatia ni katika imani. Kuondosha udhia ni kitendo au ni kauli au ni jambo moyoni? Ha? Ajibu, kitendo. Kwa hiyo imani ni matendo kwa dalili ya hadithi hii. Kisha asema wal hayau shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika iman. Dalili kwamba haya inakuwa wapi? Moyoni, na inadhihirika vitendo vyake katika viungo, lakini haya inaanzia moyoni. Kwa hiyo ni dalili ya wazi kwamba imani kwa Ahlusunnati wal Jamaa imekusanya mambo haya takriban matano, kwa maana iman i'tiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih au bil arkan, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Dalili ya kuzidi kadhalika katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayazdada alladhina amanu imana, na wazidishie walioamini imani. Kadhalika wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, kadhalika walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Na dalili zingine ambazo tukisomewa katika Qur'ani, aya mbalimbali zikieleza kwamba waumini ni wale ambao pindi zinaposomwa Qur'ani, inaposomwa Qur'an huwa inazidi iman. Naam.
والقرآن كلام الله غير مخلوق بجميع جهاته.
Naam. Jana mnapiga story sana. Jambo lingine hapa, kuna watu wamekhalif katika iman. Katika watu waliokhalif katika iman kuna Murji'a, lakini kadhalika kuna al-Khawarij na kuna Mu'tazila. Makundi matatu haya yamekhalif katika imani. Al-Khawarij wamekhalif katika masala ya iman. Katika masala haya wao wanaona kwamba imani ni kitu kimoja, Na hii ni madhhabu ya Mu'tazila. Imani ni kitu kimoja, ikipatikana ipo, ikikosekana hakuna. Wao wanaona hivyo. Mu'tazila wao kadhalika wanaona ni mujarrad at-tasdiq, ukisadikisha tu tayari wewe ni mu'min. Kadhalika al-Murji'a wanakhalif katika masaili ya iman na makundi mengine mbalimbali ambayo yametafarra katika makundi haya, kama tulivyoeleza, tafasili zake ni nyingi. Wanaingia humo Ashaira, wanaingia Al-Karramia, wote hao unakuta wamekhalifu sehemu. Ima wengine wanaona kwamba iman ni kule kusadikisha tu, hata kama hauna matendo, tena wewe ni mu'min kamilul iman, maadamu umeshasadikisha tu. Na hii kauli inapelekea Ibilisi pia ni mu'min, kwa sababu Ibilisi anakubali Allah yupo na ndio amemuumba, anaamini hivyo. Kwa hiyo wao wanaona pia hata Ibilisi ni mu'min, na mambo haya si sawa, kama ambavyo tutakuja kueleza huko mbeleni kwa tafasili zake ambazo zimegusiwa katika maeneo yake. Naam, akasema jambo la pili, al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluqin bi jami'i jihatihi. Umesoma hiyo? Jambo la pili anasema na Qur'an ni maneno ya Allah, hayakuumbwa kwa pande zake zote. Qur'an ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hayakuumbwa. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ametamka mwenyewe na akayasikia Jibril na akateremka nayo mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyoeleza Qur'an katika isiyokuwa aya moja kwamba wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma kalam Allah. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa wakati mwingine akijikinga kwa Allah kwa Qur'an au kwa maneno ya Allah, akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, najikinga kwa Allah kutokana na maneno ya Allah iliyotimia. Najikinga kwa Allah, a'udhu bikalimati llah, najikinga kwa maneno ya Allah yaliyotimia kutokana na shari vile alivyoviumba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoomba kinga kupitia maneno ya Allah, hii ni dalili kwamba Qur'ani ni sifa katika sifa ya Allah, ni maneno ya Allah, ni sifa yake, kwa sababu haifai kutaka kinga kwa viumbe. Kwa hiyo anayesema Qur'ani ni kiumbe anakuwa anasema kwamba Mtume alikuwa akijikinga kwa viumbe, ambalo kujikinga kwa viumbe ni ashirku billah. Kwa sisi naamini kwamba Qur'an ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kimeteremshwa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah, na huko mbeleni atakuja kueleza yule anayesema Qur'ani ni kiumbe hukumu yake ni nini na ni watu gani hao. Kwa hiyo itakuja kufafanuliwa huko katika maeneo yake. Kwa hiyo sisi tunaamini Qur'ani imetoka kwa Allah, ni maneno yake yeye, ameyazungumza yeye, na Allah katika sifa zake ni al-kalam, anazungumza idha shaa, kaifa shaa wa haithu shaa, anazungumza anavyotaka, wakati anaotaka na chochote anachokitaka. Wa min kalamihi al-Qur'an, na katika maneno yake ni hii Qur'an. Kwa hiyo sio kiumbe. Minhu badaa au minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye ameanza na kwake yeye yatarejea mwisho wa zama. Kuna wengine husema al-Qur'an hikayatun an kalamillah, ni hikaya tu kama simulizi, yani kwamba Allah hakuzungumza, lakini ni hikaya tu kwamba ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kutokana na kile anachokitaka Allah kukisema. Wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam labda anafunuliwa wahi na kujua tu kwamba hapa Allah anataka tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, alafu anasema yeye. Kwa hiyo maneno akawa anazungumza yeye. Hawa wanasema, hawa ni Jahamia, wanaona kwamba Qur'an ni hikaya an kalamillah.
Kadhalika kuna Ashaira. Ashaira nao wanasema ibaratun an kalamillah, ni ibara ya kuabiri kutokana na maneno ya Allah, sio kwamba ni maneno Allah akaizungumza, ni ibara tu. Kwa hiyo hivyo, ikiwa hivyo basi itakuwa ni kiumbe, kwa sababu ni ibara za viumbe, sio Allah mwenyewe kazungumza. Na sisi tunaamini Qur'ani ni maneno ya Allah, amezungumza mwenyewe. Naam. Aliposema bijamii jihatihi, yani sawa sawa maneno hayo yatakuwa yani hiyo Qur'ani sasa utaikuta imeandikwa au utaisikia inasomwa au utakuwa unaisoma wewe, vyovyote vile itakavyokuwa itakuwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah. Ama ule wino ulioandika katika hicho kitabu, katika msahafu, ule wino ni nini? Ule wino ni makhluq, ni kiumbe. Wino ulioandikia pale ni kiumbe, lakini kilichoandikwa si kiumbe. Ukiwa unasikia Qur'ani yasomwa, sauti ile ya kusoma Qur'ani, ile sauti ni kiumbe, lakini kinachosikiwa na hiyo sauti sio nini? Sio kiumbe. Ukiwa unasoma wewe, ulimi wako unatikisika na mdomo wako, hivyo ni viumbe, lakini kinachosomwa si kiumbe. Sauti yako wewe inayotoka ni sauti ambayo ni kiumbe, imeumbwa na Allah, lakini kile kinachosikika kwenye sauti sio kiumbe. Kwa maana Allah alishazungumza maneno haya na sisi tunakuwa tunayasoma. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiyasoma au Jibril wakati anamsomea, hatuwezi kusema maneno haya ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatuwezi kusema maneno haya ni ya Jibril, na yote yameradiwa katika Qur'an. Kwa sababu gani? Lianna alquran au lianna alkalama yunsabu ila man qalahu ibtida'an la ila man qalahu muballighan muaddiyan. Qur'ani siku zote au maneno siku zote yananasibishwa kwa yule aliyesema wa mwanzo, na si kwa yule ambaye amekuja kuyasema katika hali ya kunukuu na kufikisha. Akatoka mtu huko akamsikia rais amezungumza, kisha akaja hapa alafu akatangaza rais anasema kadha kadha, akanukuu zile ibara. Maneno haya hayawi ya yule mjumbe, au sio? Yanakuwa ni maneno ya yule rais aliyetamka mwanzo, maneno yakuwa ni ya kwake, lakini huyu ni mfikishaji tu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam muballigh, Jibrili ni nani? Ni muballigh, ameyafikisha baada ya kusikia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo na sisi tunayopokea, waliopokea masahaba kutoka kwa Mtume sallam, waliokuja wanachuoni wapokea kwa masahaba, na hivyo hivyo mpaka zama hizi watu wanaendelea kupokezana kuisoma Qur'an ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika pande zake zote. Naam.
والقدر خيره وشره من الله عز وجل.
Naam, jambo lingine anaeleza katika itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa ni kuamini kuhusiana na qadar. Kuamini kuhusiana na qadar, khairi zake na shari zake ni kutoka kwa Allah Jalla wa Ala. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo ameyakadiria, kuna mambo ameyapanga katika ulimwengu, na hili pia amelieleza katika Qur'ani katika kauli yake, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kadhalika wama asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Kwa katika itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa ni kuamini qadar. Na qadar, ili kuamini qadar kunahitajika uyafahamu maratibul imani bil qadar, ngazi za kuamini qadar ambazo ni ngazi nne. Ili uamini qadar uwe na ngazi hizi nne. Jambo la kwanza, al-ilm, elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyote na kwa vitu vyote kabla hajaviumba na mpaka kusimama kiyama. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Allah anayejua mambo yote yaliyokuwepo na yale ambayo yatakuwepo na yale ambayo hayakuwepo, laiti ingelikuwepo ingekuwa katika hali gani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana elimu ya vitu vyote. Hii ni martaba ya kwanza, al-ilm. Na martaba ya pili ni al-mashia, ni utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka kwake mambo hayo yatokee.
Na yawepo katika ulimwengu. Akaumba au akataka vitu hivyo vitokee. Kisha martaba ya tatu ikawa ni al-khalqu, ni afwan al-ilmu thumma al-kitaba thumma al-mashia thumma al-khalq. Elimu kwanza, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akayaandika mambo hayo. Yani Allah anajua mambo kabla ya kutokea kwake, lakini pia akayaandika mambo hayo kabla hayajatokea, kama ilivyokuja katika hadithi. Jambo la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba ni kalamu, akaiambia uktub, andika. Kalamu ikasema niandike nini? Allah jalla wa ala asema uktub makadira kulli shay'in, andika makadirio ya vitu vyote. Kwa ile kalamu ikaandika makadirio ya vitu vyote mpaka kusimama kiyama. Na hivyo ni kabla Allah hajaumba mbingu na ardhi kwa muda wa miaka 50,000. Kabla ya kuumba mbingu na ardhi miaka 50,000 Allah ameshaiambia kalamu andika mambo yote. Mpaka mbingu inakuja kuumbwa tayari jambo hilo lishaandikwa. Ardhi inakuja kuumbwa jambo hilo lishaandikwa. Mpaka binadamu anakuja kuumbwa mambo yote yameshaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-ilmu thumma al-kitaba, kuandika, thumma al-mashia, kisha kutaka, thumma al-khalqu wal-ijad, kuumba na kupatikana mambo hayo na matukio hayo. Haya basi ikawa ni yenye kuendelea mpaka kitakaposimama kiyama. Kwa hiyo Ahlus Sunnati wal Jamaa wanaamini hilo kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameeleza katika hadithi mbalimbali kuhusiana na masala ya imani kutokana na qadar. Lakini wamekhalif katika babu imani bil qadar kikundi kinachoitwa al-Qadariyya. Al-Qadariyya ni wale wanaopinga qadar, wanaona kwamba mambo hutokea tu, na wao wanagawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna al-ghulat wa ghairu al-ghulat. Kuna wale ghulat wanaopinga elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah alikuwa hajui mambo. Kwa hiyo ikitokea leo ajali, wao wanaona kwamba Allah alikuwa hajui jambo hilo la ajali mpaka ilipotokea ndipo akajua. Na hawa wanapingana na Qur'an na wanapingana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na vile ambavyo mnavifanya. Kadhalika inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekiumba kwa kadari maalum. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameshaikadiria makadirio vitu vyote kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Haliwi jambo lolote katika ufalme wa Allah isipokuwa lile ambalo Allah ameshalijua litatokea, na akaandika na akataka hivyo, kisha akafanya litokee, kama tulivyoeleza maratib nne hizo. Ikitokea leo maandamano, au sio? Si ndivyo? Haya maandamano sisi tulikuwa hatujui. Mwaka jana tulikuwa hatujui kama mwaka huu kutakuwa na maandamano, si ndivyo? Lakini je, Allah pia naye alikuwa hajui mpaka alipoona kwenye taarifa ya habari au? Haiwezekani kwamba Allah akawa hajui mambo ambayo yatatokea kesho na mwakani eti mpaka yatokee. Kwa hiyo kuna al-Qadaria ambao ni al-ghulat, wanaopinga elimu ile kwamba Allah alikuwa anajua, wanaona hapana, al-amru unufun, jambo likitokea hapo hapo ndo Allah anajua. Lakini kadhalika kuna makundi mengine pia ambayo yamepinga msingi huu na kuona kwamba hakuna alkitaba au hakuna almashia. Baadhi ya makundi katika makundi ambayo yanajinasibisha na Uislamu yanapinga al-iman bil qadar. Naam, tafadhali.
وخير هذه الأمة بعد نبيها عليه الصلاة والسلام أبو بكر الصديق، ثم عمر بن الخطاب، ثم عثمان بن عفان، ثم علي بن أبي طالب عليهم السلام.
Naam, kisha anasema wa khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyiha sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr. Katika akida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa Ni kuamini ubora wa maswahaba. Anasema na aliye bora baada ya umma huu na aliye bora katika umma huu baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakr. Abu Bakr Siddiq ni bora zaidi katika umma huu baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma Umar ibn al-Khattab, kisha Umar ibn al-Khattab, thumma Uthman ibn Affan, kisha Uthman ibn Affan, thumma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum, kisha Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum. Wakala, na akasema wahum al-khulafa'u ar-rashidun al-mahdiyun, na hao ndio makhalifa waongofu walio bora kabisa katika umma huu baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakr Siddiq, kisha Umar bin al-Khattab, kisha Uthman bin Affan, kisha Ali bin Abi Talib. Hao makhalifa wanne ndio watu bora zaidi. Anayewatangulia kwa ubora ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kama ilivyo utaratibu wao katika khilafa. Aliyekuwa khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali bin Abi Talib. Kuna baadhi ya watu wanaitakidi kwamba Ali bin Abi Talib alistahiki kuwa khalifa wa kwanza kabla ya Abu Bakar na Umar, na hii ni katika alama ya watu wa bid'a ambao ni Arrafidha, Mashia. Wao wanaitakidi kwamba Ali ndo anastahiki khilafa. Kwa hiyo sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunaenda kinyume na wao. Sisi tunaona utaratibu wao katika khilafa ni kama utaratibu wao katika fadhila, kama walivyokuwa ubora wao katika fadhila na khilafa ni hivyo hivyo. Ingawa hapo nyuma kidogo paliwahi kutokea khilafu kuhusiana na ubora baada ya Uthman au baada ya Umar, ni Uthman au ni Ali. Baadhi ya watu wakamtanguliza Ali juu ya Uthman na wengine wakamtanguliza Uthman juu ya Ali, lakini mwishoni istaqarra amru ahli sunnati wal jamaa ala taqdimi Uthman ala Ali. Jambo likatulizana kwa ahli sunnati wal jamaa ya kwamba aliye bora ni Uthman bin Affan kisha Ali bin Abi Talib. Ikawa hakuna khilafu tena, imeshafutwa hiyo, watu washavuka huko tena, hatopewa udhuru tena mtu ambaye anamtanguliza Ali juu ya Uthman bin Affan, tofauti na ilivyokuwa hali mwanzo. Ama katika masala ya khilafa hapakuwa na khilafu kwa Ahlus Sunna tangu zama za maswahaba, tangu walipochukua ukhalifa hakuna tena khilafu baada ya hapo. Kwa hiyo na hao ndio makhalifa waongofu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajidh. Na kushikamana na sunna zao ni jambo ambalo limeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo haifai kuwafanyia tani maswahaba hawa katika yale ambayo wameipitisha katika dini kwa jitihada zao, hususan al-khulafa ar-rashidun, na wala hainasibishi bid'a kwa hawa makhalifa wanne. Wao walikuwa ni makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo haipatikani bid'a katika zama zao na katika khilafa yao. Na hii ni raddi kwa wale alhajawira, watu wafuasi wa Yahya al-Hajuri, ambao Yahya al-Hajuri yeye ananasibisha bid'a za siku ya Ijumaa kwa Uthman bin Affan, kwamba Uthman bin Affan alipoona watu wamekuwa wengi akajitahidi na akasema kwamba kuwekwa adhana ya kabla, ile adhana ambayo khatibu anakuwa amesimama mimbar, kuwepo na adhana kabla kwa lengo la kuwatanabaisha Waislamu ambao wako masokoni, ambao wametapakaa katika mji, waweze kujua kwamba muda wa Ijumaa umekaribia, waweze kujiandaa na kufika katika msikiti kabla ya adhana ambayo khatibu anakuwa ameshasimama mimbar. Akalifanya hilo Uthman bin Affan, na kwa kweli ndio kiongozi wa Uislamu katika zama hizo, na jambo ameliona lina maslahi, na maswahaba wakaliona na wakalipendekeza jambo hilo na likafanyiwa kazi, na hakuna sahaba yeyote ambaye amempinga na kusema kwamba hiyo ni bid'a. Kwa hivyo jambo ambalo wao maswahaba wamelifanya kama hivyo tayari linakuwa ni sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa ongofu, na Uthman bin Affan katika makhalifa ongofu. Kisha anakuja mwingine tu Anasema Uthman bin Affan ameleta bid'a katika dini. Tumfuate yeye au tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo sisi tunashikamana na sunna za makhalifa uongofu, muda wa kuwa hawaja khalif Qur'ani na sunna, hawaja khalif, hawaja mukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaja mukhalifu, hawaja kinzana na Qur'an, hawaja kinzana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yale ambayo wameyaona wayafanye, kama vile jam'ul mushaf, kukusanya jam'ul Qur'an fi mushafin wahid, kuikusanya Qur'ani katika msahafu mmoja. Masahaba wamefanya hivyo, inakuwaje mtu mwingine aseme ni bid'a? Masahaba wamelifanya hilo kwa jitihada zao, na wao ni makhalifa, na wao tumeachiwa sisi wasia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na mwenendo wao. Hawezi akatokea mtu akasema ni bid'a alafu akakubalika kirahisi, bali atakataliwa, yeye ndo ambaye anakuwa ni mubtadi, kama alivyosema Sheikh Saleh Al-Fauzan alipoambiwa siku moja kwamba kuna mtu anasema adhana ya pili siku ya Ijumaa ni bid'a, akasema alladhi yaqulu hadha huwa al-mubtadi, yani anayesema hili neno yeye ndo mzushi. Haya amesema Sheikh Fauzan katika darasa zake. Naam, tafadhali.
وأن العشرة الذين سماهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وشهد لهم بالجنة على ما شهد به رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقوله الحق، والترحم على جميع أصحاب محمد، والكف عما شجر بينهم.
Naam, anasema wa anna al-asharata alladhina sammahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita kwa majina yao na akashuhudia kwamba wao ni watu wa peponi kwa yale aliyoshuhudia kwa wao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ubora, na kauli yake ni haki. Yaani tunaamini kwamba baada ya wale masahaba wanne wanafuatia masahaba wengine 10 waliobashiriwa pepo. Baada ya wale wanne ni 6, jumla wanakuwa 10 waliobashiriwa pepo, ambao ni nani na nani? 10 waliobashiriwa pepo, wanne hawa tayari, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Au sita waliobaki Saad bin Abi Waqas, Zubair bin al-Awwam, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida Amir bin Jarrah, Talha bin Ubaidillah na Said ibn Zaid. Hawa ni watu 10 ambao unatakiwa uamini kwamba hawa wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Said wa Sa'd wa Ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddahu, kama ilikuja katika Haiya ya Ibn Abi Daud. Na mtu anatakiwa kuhifadhi vitabu kama hivi, inamsailishia baadhi ya mambo. Kwa hiyo hawa ni 10 waliobashiriwa pepo, sisi tunaamini katika hilo. Baada ya hawa masahaba wanne ni hawa 6 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema watarahumu ala jamii ashabi Muhammadin, na kuwaombea rahma wote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walkafu amma shajara bainahum, na kujizuia na kile ambacho walizozana baina yao. Kuna mambo waliwahi kuzozana, wao ni binadamu, hawajakingwa na makosa. Mmoja mmoja anakuwa ni mwenye kukosea kama binadamu wengine. Kwa hiyo wanajitahidi katika baadhi ya mambo, lakini katika yale ambayo mmoja wao atakuwa amekosea, basi yanafutwa na yale mengi mema waliokuwa nayo. Kwa kwanza ni kuombea rahma, lakini iliyokuwa mashuhuri kwa Ahlusunnati wal Jamaa kwa masahaba ni kuombea radhi. Kila unapomtaja sahaba unasema radhiallahu ta'ala anhu, Allah amridhie fulani, Allah amridhie fulani. Hii ndio itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa, na ndio jambo ambalo lipo kwa Ahlusunnati wal Jamaa. Lakini walkafu amma shajara bainahum ni kujizuia na yale ambayo yametokea baina yao na si kuwatukana. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu katika Qur'an akisema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kadhalika Muhammadur Rasulullah Walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema la tasubbu ashabi fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Haya yote, hizi zote ni dalili za wazi kuonesha waliokuja baada ya masahaba huwa wanaombea msamaha masahaba na kuombea rahma masahaba, na hii ni dalili kwamba wana iman, kwa sababu hawapati vifundo katika nyoyo zao. Kwa hiyo wanasalimika katika nyoyo zao na wanasalimika katika ndimi zao. Na wewe unatakiwa ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa umesalimika moyo wako na kuwachukia masahaba au kumchukia yeyote katika masahaba, lakini pia ulimi wako umesalimika na kuwafanyia twani masahaba. Mambo haya mawili kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina, salamatul alsun, ndimi zao zimesalimika kwa maana wanaombea rahma na msamaha, lakini wala tajal fi qulubina ghillan, usijalie chuki katika nyoyo zetu kwa kuwachukia masahaba. Kwa hiyo haitofaa ukawatukana masahaba au ukawachukia masahaba, bali unatakiwa kuombea rahma na kuombea msamaha na kuombea radhi, kama ulivyoeleza wanachuoni akiwemo al-Imam Ibn Taymiyyah katika al-Aqida al-Wasitiyya, anasema yumsikuna amma shajara baina as-sahaba, wanajizuia kutokana na yale yaliyotokea kwa masahaba. Hasa kama Ahlus Sunna wanajizuia na yale yaliyotokea kwa masahaba, hajawira wanapowatwani masahaba watakuwa wamesalimika? Sasa si mambo yako wazi kabisa. Mtu asibabaishwe na hawa hajawira, labda ambaye hasomi vitabu kama hivi. Sisi tunaambiwa katika itikadi ya Ahlus Sunna, angalia mambo yamewekwa katika itikadi, mambo yaliyotokea baina ya masahaba yanawekwa katika vitabu vya nini? Vya itikadi. Kwa nini? Kwa sababu ya watu ambao wamepinda katika mambo hayo. Kwa hiyo miongoni mwa waliopinda katika mambo hayo ni Arrafidha, Mashia ndio huwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bali wakaitakidi masahaba wote walirtadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa watu wanne au watano. Sasa kama mashia wanaotusi masahaba na kuwalaani na kuitakidi wamertadi, leo anajitokeza mtu anajinasibisha na sunna na manhaji salaf, alafu na yeye anasema masahaba kadha wa kadha, anaanza kuingiza chuki masahaba hawa, fulani ndo ameleta bid'a. Hapo unawapa nini wale watu wa bid'a? Sasa ukisikia kuna watu wa bid'a ambao wameanzisha maulidi, Sasa, basi kama hata Uthman bin Affan ameanzisha bid'a, basi na sisi kuanzisha bid'a ni sawa, si ndivyo? Watu wataona hivyo. Kama nyinyi Ahlus Sunna mnaitakidi Uthman ameanzisha bid'a, haya na sisi tukianzisha bid'a kuna nini? Sisi sote na Uthman kitu kimoja. Yeye anaanzisha bid'a anaiona yeye, na sisi tumeanzisha kwetu. Na sisi tunaamini kwa maswahaba hawakuanzisha bid'a yote. Naam.
Wa anna Allah azza wa jalla ala arshihi.
Ngoja, kuna adhiniwa na kamili, eh? Naam, kuadhiniwa basi. Alafu baada ya adhana ni swala, si ndivyo? Swala ndio ngapi? Naam, basi naona tutaishia hapa kwa siku ya leo, na imani kwa sababu ya utangulizi wa mwanzo na muda pia kama tulivyoelezwa ulikuwa muda kidogo umeenda, lakini insha Allah maadamu utangulizi wa mwanzo tumeshaumaliza, kesho insha Allah tunatarajia tutaanza ndani ya wakati kipindi cha kwanza, ili tuweze kusoma kitabu hiki cha aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa mpaka mwisho wake. Hadha billahi tawfiq, sallallahu wasallam ala nabina Muhammad.